Kama tulivyozungumza na wananchi pale wa kata hii ya Zingiziwa kuhusu masuala tofauti tofauti ya kiulinzi na usalama, lakini pia kwa taharuki iliyotokea sasa hivi kuhusu jambo hili la watoto kutekwa tekwa au watoto kuchukuliwa. Yaani kiufupi lazima niwaambie, na nimezungumza na wananchi wenzangu hapa wa kata ya Zingiziwa na Chanika kwa ujumla, tushapita maeneo mengine, swala hilo la watoto kupotea au utekaji wa watoto hakuna. Hiyo ni taharuki tu inatolewa na baadhi ya watu wameamua kuzusha jambo, kuzungumza tu, waseme tu vitu vya namna hiyo, kuna watoto wametekwa, sijui kitu gani, lakini hakuna jambo lolote likitokea lazima lifike kituo cha polisi. Lakini kwa ujumla Chanika nzima na kata ya Zingiziwa hakuna swala la namna hiyo la kutekwa kwa mtoto au kupotea kwa mtoto. Umeona bwana, tukaletewa taarifa pale kituoni. Wananchi tumezungumza nao na wametuelewa na wanasema watatoa ushirikiano, lakini kwa ujumla hakuna jambo la namna hiyo. Tumesema tuendelee kushirikiana na tumezungumza katika masuala ya ulinzi shirikishi. Tunashukuru watu wa Chanika kwa ujumla wanatupa ushirikiano sana, jeshi la polisi Chanika, na tunaendelea kushirikiana nao kila siku, na wananchi uzuri wanajitahidi kulipia watu kuhusu masuala ya ulinzi shirikishi. Pengine tumezungumza nao kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia kama mlivyokuwa mmeona, tumezungumza nao kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia sio tu kwa mwanamke au kwa mtoto, hata mwanaume tumwambia anafanyiwa vile vile. Lakini tumwambia ulinzi wa mtoto lazima uangalie. Watu sasa hivi wamebadilika, binadamu tumebadilika, tumekuwa nyama. Kwa hiyo kila mmoja tumepeana jukumu la kulinda na kumwangalia mtoto kwa karibu zaidi, kwa sababu sasa hivi matukio haya ya ubakaji na kulawiti tunaona kama yanataka kushamiri. Kwa hiyo tumeona tutoe na elimu hiyo, baada ya kuongozana na wenzangu, tutoe jambo la namna hiyo. Na tumwambia vile vile wananchi, hatutaki kurudi kule tulipotoka. Tunajua tulipotoka Chanika tumetoka wapi na sasa hivi tuko wapi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza tuendelee kushirikiana nao ili kusudi tusirudi kule tulipotoka. Jambo hilo tumezungumza nao wananchi. Lakini pia tumewaomba waendelee kutupa ushirikiano na kuleta taarifa za uhalifu na uhalifu jeshi la polisi. Na niwaombe wananchi wenzangu Wazingiziwa, Wabuyuni, kata zote nne, Msongola kule Chanika, kata zote nne, tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili kusudi mwisho wa siku wilaya ya polisi Chanika iendelee kuwa shwari kama tunavyozungumza ushwari. Na Chanika tulishazungumza kwetu, tuna slogan yetu, kuna wananchi. Chanika unaingia bila shida yote, kwa salama na amani, kwa wema tu. Lakini kama umekuja kuingia kwa nia mbaya, huwezi kutoka. Yaani hiyo ndio slogan ya huko. Nataka niwaambie tu wananchi, Chanika bado tuko salama, tunashukuru Mungu na tunaomba muendelee kutupa ushirikiano. Niwashukuru sana wananchi wangu wa Chanika, basi Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asanteni ndugu watazamaji wa Wakunze Online TV kwa kuchukua muda wenu kuitazama chaneli yetu. Leo tumeweza kuona jinsi gani viongozi wetu wa jeshi la polisi wanasimamia usalama kwa ajili ya taifa letu na vipi wananchi wameshauriwa kuishi na jamii yao. Hakika leo tumepata ukweli wa mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitaa yetu. Karibu Wakunze Online TV upate habari zenye uhakika na changamoto zote ambazo zinakabili wananchi zitatatuliwa hapa. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari zaidi. Asanteni sana na karibuni sana.